Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka, laana ikiwepo inavunjika, magonjwa yakiwepo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 26.
2 Timothy chapter 2, verse 26.
Biblia nasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
The Bible says,
Amina.
Amen.
Biblia hii kwa kifupi inaonyesha watu wamefungwa ufahamu na wanatumikishwa na adui wakizani wako sawa, lakini hawako sawa.
The Bible shows us that people have been taken to captive by the enemy. He is using them thinking they are okay in the good side while they are not.
Adui anafanyaje kazi kwa wanadamu?
And how does the enemy work with the human beings?
Shetani anatafuta kukamata mtu ufahamu wake.
Satan seeks to capture someone's mindset.
Kwa hiyo adui anachofanya katika ulimwengu wa roho, ufahamu wa mwanadamu wa rohoni uko namna hiyo, umewekwa na Mungu straight, umewekwa na Mungu kwa ajili ya kufanikisha. Lakini shetani anachofanyaga anakwenda kuupindua. Ufahamu utakuwa nao, lakini umefungwa.
So the enemy, what he does, he knows that the mindset of a man has been set by God with the special internet that God going to talk to you straightly. So the enemy goes and turn it upside down. You're going to have your mindset, but you won't able to understand God.
Nasema na wale ambao mara nyingi wanapitia kwenye mateso, kwenye magonjwa na shida.
The man of God is talking to the people that are facing sicknesses, difficulty, and misfortunes.
Kwa hiyo ufahamu wa mtu ukikamatwa na adui ukapindishwa, ndipo adui anaweza kaleta sasa magonjwa, anaweza kaleta umaskini, anaweza kaleta nguvu za giza zikakuvaa namna hiyo tu. Lakini anaanzaga na ufahamu wa mtu kwanza.
So what the enemy does, he starts with the mindset. Once he captures it and then mislead it, is then he can place sicknesses and all kind of problems.
Mfano mzuri, namkumbuka mtu mmoja alikuwa mtawala nyakati za Agano la Kale na Mungu alimuinua sana, anaitwa Nebukadreza.
We all know the story of the king Nebuchadnezzar, that God elevated him and he was a king.
Nyakati za Biblia, Biblia inasema kwamba alipewa kutawala dunia karibu nzima.
In the Bible, the Bible tells us he was given authority to rule all over the world.
Aliyetaka kumuinua alimuinua, aliyetaka akae hai awe hai, aliyetaka kumuua alimuua. Mamlaka yote yalikuwa juu ya Nebukadreza duniani wakati ule.
He had all the authority all over the world, if it's to elevate a person, if it's to kill a man, or to do anything he wished.
Lakini akaacha kumuinua Mungu.
But he felt not to uplift God.
Mungu akamletea maono.
And God gave him a vision.
Akamwambia utakwenda nyakati 7 kula majani kama wanyama.
Showed him that you're going to go on a 7th season eating grasses like animals.
Si ni sawa?
If that's okay.
Lakini saa ya Mungu anamhukumu. Mungu alitumia kitu gani kumhukumu?
But when God was judging this king, what did he use?
Aliharibu network zake za ufahamu wa rohoni.
He destroyed his personal network of spiritual awareness.
Na alipoharibiwa
And then when he was destroyed, he ran went to the bush.
akakimbia kwenda porini. Akawa kichaa.
And he was mad.
Lakini ni mzima, hajafa.
But he's still alive. He have not yet died.
Mwisho kwa kuwa njaa inamuuma akaanza kula majani kama ng'ombe wanavyokula, kama wanyama wengine wanavyotafuna majani porini, na yeye akawa anakula.
At last, because he was starving, he started eating grasses like all the animals.
Mungu alichofanya akaondoa kitu kinaitwa mauti na magonjwa, akayaondoa, lakini akaacha ukichaa ukiendelea kwake.
God only separated him from death and sicknesses, but he allowed him to be mad.
Maana ingemshambulia porini kuna mbu, porini kuna baridi, porini hakuna shuka. Kwa hiyo vingemshambulia angekufa kibinadamu, lakini akazuiliwa hivyo vitu, lakini akawa kichaa wa kiroho.
God stopped this because, in the bush there is mosquitoes, it's cold, you cannot, there is no shelters. So if God allowed him, he would have got sick and died, but he did not.
Miaka 7 ilipoisha,
After 7 years,
Mungu akasema naye tena kwamba fahamu zake zimrudie.
God talked to him again for his awareness to be restored into him.
Ufahamu wa mtu kimrudia ukakaa kama Mungu alivyoumba,
Once the person's awareness have been returned and they sit on how God created it,
mtu yule atafanikiwa sana.
that person must be prospered.
Mtu huyo atakuwa mtu wa furaha sana.
That person must be joyful.
Wakati watu wana uchungu, wana vilio, wana nini, yule mtu anashangaa tu, yeye anapita kama mtoto mdogo, ana amani, ana furaha, kwa sababu frequency zake hazijaharibiwa.
While other people are crying, suffering, passing hardships, that person must be joy and happy and be successful. Why? Because his own awareness is in contact with God.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli
That's why when you read the book of Daniel, chapter 4,
sura ile ya 4 na ule mstari wa 34
and the verse 34 and 36.
na wa 36, baada ya Mungu kumfanya kuwa kichaa,
After God made this man to be mad,
Nebukadreza akakimbia. Hakuna mtu aliyemkimbiza, Mungu tu alimkimbiza, aliharibu ufahamu wake.
Nebuchadnezzar fled away. Nobody chased him, but he just did so because God allowed him to be mad.
Akaenda porini akakaa nyakati 7. Miaka 7 sio mchezo.
He went to the bush and dwelt there for 7 years. It's not an easy thing.
Mwisho alipomaliza hiyo adhabu ambayo Mungu alisema,
At last, when he finished his punishment,
kitu gani kilimfanya tena Nebukadreza awe nomo kama mwanzo?
what made the king Nebuchadnezzar to become normal at the beginning?
Nini kilichomfanya awe kawaida tena, atulie ufahamu wake kama mwanzo na ajitambue yeye alikuwa mtawala kama mwanzo?
What made him to be no more king and to go back to his kingship like how he used to be?
Na wakati akiwa kichaa, kwa nini watu hawakumtafuta na hawakumpata?
And why, when he was mad, people did not approach him, look for him, or find him?
Maana alikuwa mkuu wa nchi.
Because he was a mighty person of the country.
Unanielewa kitu nasema?
You understand this point?
Alikuwa kiongozi mkubwa.
He was a very highly leader.
Kwenye nchi kuna majeshi
In the country must be armed armies that protects the country.
yanayolinda nchi, si ndio?
Is that okay?
Kuna viongozi ambao wanasimamia wananchi,
There is leaders that are supervising people or things.
lakini hawakumuona mahali amekwenda, lakini yuko porini.
They did not see him where he went, but he was in the bush.
Ndio maana mtu akiharibiwa ufahamu
That's why when a person has been destroyed his mindset, you cannot grab anything.
hauwezi kupata kitu chochote. Lakini unaweza ukawa unajipaka mafuta, unaweza kuvaa nguo yako, lakini unaendelea na maisha ambayo si halisi kama Mungu alivyotaka.
You may be living, dressing, applying lotion on your body, doing your things, but not on how God has planned for you.
Kumbuka, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Remember, our fight is not against flesh and blood.
ni katika ulimwengu wa roho.
In the spirit, it is in the spiritual realm.
Watu wanaharibiwa fahamu zao za ulimwengu wa roho.
People have been destroyed their spiritual realm in the spiritually.
Mungu alitufundisha jambo hili kwenye neno lake ili ujue watu wanaweza kuharibiwaje na adui.
When God is teaching us this thing in his words, so we can understand on how people can be destroyed by the enemy.
Amina.
Amen.
Ukishaharibiwa na adui, ndio maana wengine wanaonekana ni maskini na anafight kila namna mpaka anazeka, hawezi kufanikiwa.
Once the enemy have destroyed you, that's why people have been seen poor. They do everything they can, but yet they don't see a way.
Ukishaharibiwa ufahamu wako, utamsikia mtu anasema nimeenda kwa madaktari, kila aina ya daktari, lakini ugonjwa huu hauondoki.
Once your mindset have been destroyed, you hear people say, I have went all the hospital and doctor have been checking me, but I'm still sick.
Hausikii dawa.
It does not, this sickness does not hear medicine or.
Lakini nia ya madaktari wetu wanataka zile dawa ambao wamesomea miili yetu. Natakiwa mwingine ambaye ufahamu wake haujaharibiwa, akipewa vidonge viwili tu, akimeza mara mbili, unaona anapona.
But a normal person that his mindset have been not destroyed, receiving medical care must be healed.
Angalia alipomaliza ule wakati ambao Mungu alitaka akamharibu fahamu, akawa kichaa. Nebukadreza yuko miaka 7. Angalia Mungu huyo huyo anakwenda kurudisha kitu fulani, alafu anakuwa mtu wa kawaida tena.
See, the same God allowed this man to be mad for 7 years, and he hid him, nobody saw him. But after the 7 years have passed, God is restoring him back to his normal life.
Daniel sura ya 4
Daniel chapter 4,
mstari wa 34.
verse 34.
Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Umeona hiyo jambo?
Have you seen this thing?
Angalia, sema hata siku hizo za mwisho
He said, to the very end of the time,
mimi Nebukadreza nikainua macho yangu juu.
I, Nebuchadnezzar, raised up my eyes towards the heavens.
Ni hali ya kujitambua.
It's a situation of being aware of yourself.
Mbona mwanzo alikuwa anainua macho yake na hajitambui?
What happened in the beginning, he could raise his eyes, but he did not aware of himself.
Kwa sababu ufahamu wake alikuwa haupo sawa.
Because his mindset was not normal, the same.
Lakini aliporudishiwa ufahamu wake
But when his awareness was restored to him, he understood himself.
akajitambua. Ukijitambua unaweza kwenda kama Mungu alivyotaka uwepo duniani, uje ufanikiweje, uje uendeje, uje ukaeje.
Once you're aware of yourself,
Ndivyo ambavyo mafanikio yako hakuna mtu atakuzuia. Hata kama unakaa na wachawi kama Daniel alikaaga na wachawi, yeye akawa mkuu zaidi ya wachawi na waganga, lakini ufahamu wake uko sawa na maendeleo yanakwenda.
when your awareness is normal, you can walk on how God wants. It doesn't matter the circumstance where you're in. Like Daniel, he was dwelling with all the sources, but he was higher than the sources because the power of God on his awareness was normal.
Leo watu wengi wakisikia ni mchawi, wasikia roho, watu wanatetemeka kwa jina la Yesu, kwa jina, wanalitumia jina la Yesu hata bila utaratibu. Mwenyewe hajakwambia fanya hivi, unatumia tu kwa sababu umesikia ni mchawi. Sikiliza, mimi mchawi usimuogope. Mchawi ni mwanadamu ambaye amevaa roho ya shetani akawa mchawi. Ngoja nikufundishe jambo, ufahamu wako usipoharibiwa, hata ukikaa naye kiti moja, wewe utamshinda, wewe utaendelea kuwa juu. Sema amina kama unanielewa.
Amen. A lot of people nowadays are afraid of sorcerer people. Once they hear a person is a sorcerer, they begin to call the name of Jesus without even the order of him. But don't be afraid with the people that are witch, because once you have the power of God and your awareness have not yet been bound or been captured by the enemy, you will be higher than them.
Walioharibiwa fahamu zao leo zitarudishwa.
People that were destroyed their mindset, God is restoring them today.
Nani anaharibu fahamu za wanadamu?
Who destroys the awareness of people?
Na ufahamu ni kitu gani?
And what is awareness?
Anayeharibu fahamu za wanadamu ni shetani na mawakala wake.
Is an enemy and his agents that destroy people's mindset.
Anaweza akakuharibia kwenye ulimwengu wa roho, akaja kwenye ndoto.
It can come through dreams and they destroy you in your heaven spaces.
Anaweza akakuharibia kwenye ulimwengu wa damu na nyama, akakupa vitu vya kufisha ukala, vikaharibu fahamu zako.
Or he can destroy you physically by giving you deadly food.
Ndio maana Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Maana yake vinadhurugi vile vitu vya kufisha.
That's why the Bible says you're going to eat deadly food, you won't be harmed. Because those things, once you're eaten, they can harm your life.
Vinadhuru nini?
What does it destroy?
Vinadhuru fahamu za watu za kiroho.
It destroys people's mindset spiritually.
Ndio maana Timotheo
That's why the book of Timothy, it says,
anasema wapate tena fahamu zao.
they should get back their awareness.
Tunaona ushahidi Nebukadreza fahamu zake zikamrudia.
We see the example of Nebuchadnezzar that he got back his senses.
Nani anaharibu fahamu za watu?
Who destroy people's sense?
Anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Says they should get back their senses and to come out from the trap of the enemy.
Anayefungaga watu ni shetani Ibilisi.
The one that bounds people is the Satan.
Na lengo anawatega ili iweje?
And what does he want?
Ili wapate kuyafanya mapenzi yake.
They can work for him.
Mapenzi ya shetani ni yapi?
What is the willing of the enemy?
Ni magonjwa, mikosi, mauti, ajali, faraka.
It's sicknesses, misfortunes, death, accidents, conflicts.
Hayo ndio mapenzi yake.
Those are the work of the enemy.
Ukifungwa fahamu, unaachiliwa hivyo vitu.
Once your mindset has been bound, they release those things.
Kila ukimwangalia mwingine unamhukumu, unasema huyu sio sawa.
Every time you see as a person, you begin to convict them.
Analeta magonjwa.
Bring sicknesses.
Ndio mapenzi ya shetani.
That is the work of the enemy.
Umaskini, laana.
Bring poverty. Curse.
Ukirudishiwa ufahamu, magonjwa yataondoka yenyewe.
Once your mindset has been restored, sickness is going to disappear by themselves.
Umaskini utaondoka wenyewe.
Poverty going to disappear by itself.
Ufahamu wako kirudi,
When your mindset have been restored,
inakwenda ule unabii Mungu aliyekuumbia tangu mwanzo alipokutoa duniani, anasema huyu mtu atakuja kuwa hiki, atakuwa hapa, atakuwa hapa, atakuwa hivi, atafanikiwa hivi. Basi ufahamu kirudi, ni uungu wa Mungu narudi ndani ya mwanadamu.
once your awareness have been restored, is the kingdom of God have been back in your life, and every prophecy that God has prophesied in your life will be fulfilled.
Hautajitahidi pesa zitakujaje?
You won't work hard for money to come.
Mungu atazileta fedha.
God going to bring money.
Ataziletaje?
How will he bring it?
Atafungua fursa kwenye ufahamu wako.
He going to open opportunity in your mindset.
Kuna kitu itasukuma na kuambia wewe maono yako fanya hapa. Wakati wengine wanasomea udaktari, wewe roho yako inakataa, naambia mimi nakuwa mjasiriamali. Hiyo kitu ina push ndani.
He going to push you from within. Do this and you'll be prosper. When other people are studying to be doctors, God going to give on.
Na mimi nakwambia utafunguliwa ufahamu wako.
And I tell you, your mindset's going to be free today.
Hata kama unauzaga mandazi, kuanzia hapo fahamu zako zitainuliwa juu.
Even if you sell bikes, from today, your mindset's going to be set free.
Hata kama wamekunenea miaka, ukakatizwa miaka yako kwenye ulimwengu wa roho kwamba hautafikia ndoto zako. Oh, hata kama zizimwagwa tangu utoto, ndoto zako zitachipua, maana ufahamu wako utarudi.
Even if they shut down your dreams, today God is going to set you free and all your dreams going to be restored to you.
Oh! Sema amina kama unanielewa, kanisa la Kristo.
Say amen if you understand, Church of God.
Maana sikiliza, nataka nikupe siri.
Because listen, I want to give you a secret.
Utajiri na heshima, naam, zinatoka kwa nani?
Wealth and honor, yes, it comes from whom?
Mungu anaweza akatumia wanadamu, lakini nataka nikwambie usiweke wanadamu ndani ya moyo.
From God.
Mweke Mungu afungue ndani ya moyo. Yeye ndio mwanzilishi wa maono ya utajiri na heshima.
Because, say amen.
Sema amina wewe.
Because God can use a man to come to bless your life, but do not hold men in your heart. Hold him that can bring everything that you need.
Shida watu wanawekaga watu. Mungu anaweza akatumia mtu.
The problem is people put other people in their hearts.
Anaweza kanitumia mimi.
God can use anyone he wishes.
Anaweza kakutumia wewe.
He can use you.
Wewe ambao unapokea, tafadhali nikwambie, usimtukuze huyo mtu, mtukuze Mungu aliyemtumia huyo mtu.
To you that you receive. Let me tell you this. Do not glorify that man. Glorify the God that used that man.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this sentence?
Mungu atakwenda kufungua fahamu wako.
God is going to free your mindset.
Mungu leo atafanya check up kwenye fahamu zako.
God today going to make check up in your mindset.
Sema amina.
Say amen. Is okay?
Mahali popote duniani ukifunguliwa fahamu, nataka niseme kwenye mwili wa Kristo, ukifunguliwa fahamu, shetani hana mtaji tena.
I want to tell you, anywhere you may be, once your mindset is free, the Satan don't have power over you.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Kama unaweza kashika ufahamu wako wa kibinadamu kama ishara, ama kichwa chako kama ishara, au kipaji chako cha uso kama ishara,
You may touch your forehead as a sign,
lakini Mungu anaenda kushughulika na fahamu za rohoni.
but God is going to deal with the spiritual mindsets.
Ninaona watu wengi ambao wamechukuliwa fahamu zao wakabadilishiwa watu wengine, wakapewa waliokwenda kumsujudia shetani,
The man of God sees people mindsets that were taken, and there's a people that went to worship the devil were given the good mind that were taken from your life.
alafu wakaachiwa mateso.
And they release suffering in your life.
Kuna baadhi ya watoto wetu ambao wangekuwa na elimu nzuri, lakini walinyang'anywa walipokuwa sekondari, walipokuwa shule za msingi, alafu zikachukuliwa wakapelekewa watoto wa maajenti waliomsujudia shetani.
We have our children with a good brightness of God that gave them, but the enemy stole them from them when they were at high school.
Jesus.
And there's a people that are worshiping devil, the children were given the talent of these children.
Jesus. Ninapoongea namna hii, haijalishi mtoto wako yuko hapa ama yuko shuleni ama yuko mahali popote, fahamu zao zinafunguliwa, zinarudishwa.
As the man of God speak right now, it doesn't matter where your child is, their mindset, God is restoring them.
Maana hili ni neno la Mungu,
Because this is the word of God.
na hakuna awezaye kushindana na neno la Mungu.
Nobody can compete against the Spirit of God.
Hakuna nguvu zaidi ya Mungu aliye hai wa Bwana wetu Yesu Kristo.
There is no other God than our living God of our Lord Jesus Christ.
Narudia tena, kuna watoto wa watu hapa,
I repeat again. There are some children of some people in this place.
na wewe pia ulikuwaga mtoto.
And also you were once a child.
Wakati unasoma, maagenti walitumwa
When you were at school, the agents were sent.
wakaenda kuchukua akili yako,
They came and took your brightness.
wakachukua ufahamu wako, wakawapelekea watoto wa maagenti.
They took your mind. They took to the children of agents.
Alafu wale watoto wakawa bright zaidi.
And those children became bright. Yeah.
Wewe ama watoto wako wakaanza kuluzi elimu.
And you or your children started losing on their education.
Na wengine hapa ni watu wazima sasa.
And there's some here, they are old people now.
Nisikilize kwa makini, maana hiki ni kinywa cha Mungu ananena kupitia ndani yangu.
Listen carefully. Because this is the tongue of God speaking through the man of God.
Sikilize, kuna watu wengine wako hapa
Listen. There are some people in this place that
ambao fahamu zao Mungu alizitumia sana.
God have been using their mindset because God have been pleased with them.
Walipokwenda kufanya kazi, mahali unafanya kazi, maagent walikuona, waliona akili yako, ufahamu wako wa rohoni, wakaenda kwa waganga, wengine wakaenda kuzimu, wakapeleka jina lako, wengine wakaleta chakula, wengine wakakutegeshea kwa kukupa hela
When they went to work, where they work, well, the agent saw you. They saw your brightness, your spiritual awareness. They went to the witch doctors. Some they went to hell. They took your name. Some they brought food. Some they trap you with money or gift.
ama zawadi. Kutoka hapo wakachukua nafasi yako, wakachukua ufahamu wako.
From then, they took your position. They took your awareness.
Wewe umekuwa mtu wa kuteseka, biashara ile haiendi kama ilivyokuwa.
You have been a person of suffering. The business is not going forward as it used to.
Ile nafasi ambayo Mungu alitaka sasa hivi ungekuwa juu, wakaizuilia,
The position that God wanted to elevate you, you stop it.
wakasema hataenda mahali popote.
They say this person won't go anywhere.
Wakachukua nafsi yako, wakawafanikisha watu wengine.
They took your soul and they prosper other people.
Nasema sasa, kutoka sasa nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako.
I say now, from this moment, I open your mindset. I free your mindset.
Kuzimu, shetani uliowafunga watu hawa fahamu zao,
Hell, devil, that bound these people's mindsets,
uliowafunga watu hawa elimu yao,
that bound these people's education, their financial, their ways.
uchumi wao, njia zao, kutoka sasa rudisha fahamu zao,
From this moment, bring back their mindset.
rudisha fahamu zao
Bring back their mindset
walioumbiwa na Mungu aliye hai,
that the living God created for them.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Kila aliyeharibiwa fahamu wake,
whoever the mindset have been destroyed, some of them, their mindset have been destroyed.
wengine waliharibiwa fahamu zao, wakaachiliwa mikosi, wakaachiwa kulaumiwa,
They were released by misfortunes. They were given to be complained.
wakaachiwa kusingiziwa mabaya, wakaachiwa roho za ajabu, wakaachiwa ulevi.
They were released to be accused. They were released with the spirit of accident. They were released by drinking.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hizo tabia ziondoke,
In Jesus Christ's name, I command those behavior to disappear.
ufahamu wako urudishwe kwa jina la Yesu.
Your mindset to be restored. In Jesus' name, your mindset will be restored.
Ufahamu wako unarudishwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Ufahamu wa huduma yako uliharibiwa na maagenti.
the awareness of ministry was destroyed by the agent.
Uharibifu ulipoanza kutumiwa kwa miujiza, my God, Kuna watu wako hapa
They destroyed it. When God started using you by miracle, yes. There's some people in this place
ambao Mungu aliweka miujiza ndani yao,
that God plants a miracle in them.
ni watumishi wa Mungu, lakini maagenti waliwasogelea, waliona hii kitu ni cha ajabu sana.
They are the servants of God. But the agents approached them. They say this thing is very amazing.
Inakuwaje mwanadamu anaomba, mtu anafunguka, anatembea, anafufuka?
How come a man can pray, a person be delivered, be healed?
Wakasema huyu atakwenda kutuharibia mambo yetu.
Say this is going to destroy our programs.
Wakajifanya wanakusaidia,
They pretended to help you.
wakajifanya kwamba marafiki wewe ndio unawasaidia,
They pretended they are friends for you can help them.
wakaharibu fahamu wako, wakakupindisha.
They destroy your mindset. They mislead you.
Sikiliza, ukielekeza dishi lako upande ambapo wanaelekezaga, unapata zile picha unazozitaka zitokezee.
Listen. Once you set your satellite to the right direction, you're going to see the vision you want.
Lakini pia unaweza kuelekeza dishi lako upande mwingine ukapata mataifa mengine ambao hata lugha zao huzi.
But you can set your satellite in another place that you're going to have different language that you don't understand.
Kuna watu wamepindishwa fahamu zao,
There's some people, their mindset have been misled.
wanakutana na vitu vigumu wasivyovielewa.
They encounter difficult things that they don't understand.
Kila ulichopandiwa kibaya
Everything that the enemy planned that is bad in your life, in your ways, in Jesus Christ's name,
kwenye maisha yako, kwenye njia zako, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha hiyo njia yako wewe, narejesha ile njia yako Mungu aliyokuumbia, narejesha ufahamu wako wa kuelewa sawasawa na mapenzi ya Mungu
I bring back your way. I bring back your way that God created for you. I bring back your awareness to understand according to the will of God.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Fahamu zilipoharibiwa,
When the mindsets were destroyed,
huduma yako ilipotea.
your ministry was crushed down.
Fahamu zilipoharibiwa,
When mindset was destroyed,
unatafuta ujauzito haupati.
you're searching for children, but you're not conceiving.
Wamenena mauti kwenye uzao wako,
They spoke death against your offspring in your womb.
tumbo lako ninaona kitu kama kijinga cha moto
As the man of God sees something like a firewood
unapita kwenye matumbo ya wanawake,
passing in the wombs of women.
unafanya kazi kuu tatu, unawatakasa na kuwafungua.
It does three big works to purify them and deliver them.
Na hapo hapo watu wengine wamefungiwa vizazi vyao
And the same time, other people's wombs were bound for them not to conceive.
ili asipate ujauzito. Jesus, nafungua matumbo haya Bwana,
Yes, I deliver the wombs of these women.
uliyaweka kwa ajili ya kubeba uzao.
You put them to able to carry children.
Kila aliyozuiliwa uzao wake,
Whoever that is offspring will be stopped.
nafungua ufahamu wake.
I open their mindset.
Mateso ondoka,
Persecution leave.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Unarejeshewa ufahamu wako.
Your mindset have been restored.
Ufahamu unaporudi, furaha yako itakuwa kubwa sana.
Once your mindset have been restored, you're going to be a joyful person.
Moyo wako utakaa kama mtoto mchanga,
Your heart going to be like a young child.
hakuna atakaye kuumiza tena,
No one going to hurt you again.
na kila utakachokifanya kitafanikiwa.
And everything you're going to put your hand on going to be prospered.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus Christ's name.
Pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu.
Receive a new awareness in the name of Jesus Christ.
Na ufahamu unaporudi, afya yako inarudi.
And then once your awareness is coming back, your health will be restored.
Ufahamu unaporudi, uzima wako unarudi, kibali chako kinarudi, ulinzi wako unarudi katika jina la Yesu.
When awareness will be restored, your health will be restored. Your favor will be restored. Your protection will be restored. In Jesus' name.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ninaona wale wadada wakubwa na wakaka wakubwa ambao hawajaoa, hawajaolewa muda mrefu, naona kwenda kuoa na kuolewa.
The man of God see the age ladies and men that have not yet get married. Our God is going to give them marriages.
Mungu anaambia amesikia kilio chako.
God says, I have heard your prayers.
Ndani ya miezi mitatu utapata mchumba.
In 3 months, you're going to have a fiancé.
Hata kama ulifungwa na nani, my friend, unakwenda kuolewa.
Even if you were cast, you're going to get married.
Hata kama ulifungwa na nani, unakwenda kuoa.
It doesn't matter who bound you, you're going to get married.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023.
Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku 3 za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.